Jiandae Mheshimiwa Zakaria, jiandae Stamatic.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji wako wa leo. Lakini kwanza niseme kabisa bajeti hii naiunga mkono, lakini mbili, niwapongeze sana waziri na naibu waziri pamoja na mtendaji mkuu na timu yake yote kwa kazi nzuri ambao wanafanya katika utumishi wetu wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo ambayo ninapenda kuyazungumzia, lakini nisipogusa maslahi ya watumishi katika jimbo la Kaliua na nchi nzima, nitakuwa sijatenda haki kwa wananchi, nitakuwa sijatenda haki kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo wilaya, zipo halmashauri, zipo RS, zipo wizara mpaka sasa bado zinadai malimbikizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu zangu hawa wahakikishe kwanza malimbikizo ya mishahara yanalipwa kwa wakati. Lakini mbili, wahakikishe yale madeni yote yanayodaiwa. Kwa mfano Kaliua kuna madeni mpaka sasa watumishi bado wanadai ya uhamisho, ya likizo, ya matibabu milioni karibu 170. Wawape wale watumishi wanafanya kazi nzuri sana ya kuijenga Kaliua. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la msingi ambalo mimi ningependa kulichangia, kwanza niombe wizara hii. Ninapata kigugumizi ninapokuwa kwenye jimbo langu. TAKUKURU hawana ofisi ya wilaya. TAKUKURU wamepanga kwenye nyumba za watumishi. Hivi huyu mtumishi anapo misbehave, TAKUKURU anamchukuliaje hatua huku yeye ni mpangaji wake? Maana yake utamchukulia hatua leo, kesho kutwa na yeye anakupandishia kodi, unakuna hamahama. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa wakili msomi, tena mko wawili wote hapo, watani zangu, niwaombe sana kwenye bajeti hii, tafadhali sana, Kaliua tunahitaji ofisi ya TAKUKURU. Na TAKUKURU wa Kaliua wakiongozwa na Bwana Abdalla, kazi wanafanya nzuri sana. Kwa hiyo kama wanafanya kazi nzuri kwenye mazingira magumu, hebu tupeni ofisi ili wafanye kazi kwa uzalendo wao, kuokoa fedha za umma na mambo mengine mazuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nje mimi nipenda pia kushauri kwenye swala la wastaafu. Wastaafu wetu jamani, maisha 90% ya watumishi wa umma walioajiriwa yanaishia kazini. Unaingia kazini una miaka 18 pengine mpaka miaka 60. Huyu ni 90% ya maisha yake. Sasa wanapostaafu nini kinatokea? Nje ya usumbufu wa mafao yao yote, usumbufu mkubwa wanaokuja kuupata, mimi nasema ni kwenye pension. Sijaona utumishi wamekaa chini wanasema umestaafu, ile pension anakupa mshahara wako wa mwisho. Hivi kwa maisha yanavyozidi kubadilika, mtu umestaafu ukabahatika kuishi miaka 100 na kama wazazi wangu wako Kaliua pale wana miaka mpaka 100, bado ile ile hela waliostaafu nao ya pension haiongezeki. Kwa challenge ya maisha haya tunakwenda hivi mpaka lini? Kwa hiyo ni lazima tuangalie hawa wastaafu wetu angalau kwenye kile cheo walichostaafu nacho, si kuna watumishi wanaendelea nacho. Kwa mfano wakurugenzi wana LSSE. Kwa hiyo wale ambao wana hiyo na walistaafu kwenye level ile, basi tutegemee watakapobadilika wa sasa na wale wastaafu pensheni zao ziweze kubadilika. Lakini jambo la msingi lingine niliseme la teamwork. Naomba mje mjifunze Kaliua. Kwa kweli kuna teamwork nzuri sana, kuanzia mkuu wangu wa wilaya Rashidi Chuachua yuko vizuri. Niko jimboni, lakini kule akizunguka atamsema Mama Samia miradi mizuri sana. Atamsema mbunge Kwezi miradi mizuri sana. Atawasema madiwani tena wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nataka niwaambie hawa viongozi, nimefurahishwa sana na utumishi, kitendo mlichokifanya juzi cha induction course kwa wakuu wa wilaya. Wafundisheni, kwa sababu mtu anatoka sehemu hajui majukumu ya mkuu wa wilaya, hajui majukumu hata ya wale anaofanya nao kazi, anashaje teamwork inakuwaje hapo? Na kwenye sheria yenu namba 8 ya 2002, kanuni zenu za Septemba 2003, mmeongelea kifungu cha 65 teamwork. Sasa public servant maeneo mengi unakuta wengine wanafeli kwa sababu utakuta mkuu wa wilaya fulani amekuwa kibaraka wa mgombea fulani, mkurugenzi fulani anafeli sehemu fulani. Sasa haya yanatuangusha, lakini mkishawaeleza kama mlivyowaelimisha juzi, kwa kweli kile kitendo kinaendelea kutuimarisha. Nitaka niwathibitishie utawala bora pale tuko vizuri. Tunahitaji tu kwenye TAKUKURU, tunahitaji mtupatie hiyo nyumba, tunahitaji na gari ya TAKUKURU ili wakina Abdalla na timu yake waendelee kufanya kazi nzuri sana. Lakini jambo lingine ambalo ningeweza kulisema, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana juzi juzi.
Ya kuhakikisha mishahara inaongezeka. Lakini mishahara imeongezeka kwenye mazingira ambayo vitu vingine vyote kulikuwa na mfumuko wa bei. Watumishi hawajaona impact kubwa. Nataka niwashauri. Mwaka huu mpaka sasa tunaongea ni mwezi wa 4. Hakuna promotion iliyofanyika mwaka huu. Sasa tunamaliza mwaka, budget ilishatengwa kwamba ile mishahara yao promotion ilitengwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Sasa tunakwenda mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, hapa katikati imebaki miezi 4. Mnapokuja kutoa, mnatoa with effect kwenye tarehe ambayo mmetoa barua zenu za promotion. Hamconsider kwamba hii budget ilikuwepo tayari toka tarehe 1 mwezi wa 7. Naomba mlizingatie hili ili watumishi wa umma waneemeke na maslahi mbalimbali ya kwao. Lakini nilitaka nichangie pia kwenye eneo moja kubwa sana la allocation ya human resource na maadili. Hapa ndo kuna shida. Hivi vetting mnazifanyaje ndugu zangu? Yaani unafanya vetting leo, mtumishi anateuliwa kesho, mambo yanakwenda vizuri, mwezi mmoja mnatengua. Hawa wanafanya maana hamjafanya vizuri, si ndio hivyo? Sasa mimi nilitaka nishauri, chunguzeni kwa kiasi cha kutosha na mtoe majibu kwa wakati. Mnaziumiza halmashauri na vetting hizo. Kuna idara mtu anakaimu na kukaimu na kukaimu, na kibaya zaidi hamuambii kwa wakati kwamba huyu hafai. Unakuja kutayarisha kaimu hata miaka 2, miaka 3, alafu unamletea mtu mwingine. Matokeo yake inakuwa na conflict of interest. Mtu alijenga matumaini, alijenga na mambo mbalimbali, haya hatuyafanyi. Niwaombe sana mawakili wasomi, zingatieni hizo sheria kwa kuhakikisha wananchi wetu wananufaika vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nje ya kuwataja hawa wanaokaimu, mimi nataka niongelee crisis kwenye swala la ajira. Ajira tumefanya vizuri kweli na jana tumeshauri kweli kweli. Lakini hizi ajira mimi nataka muangalie na kwenye private sector. Na private sector hapa tuna miradi mikubwa inaendelea. Yaani pale Kaliua kumeanza mradi wa Anete MGL wa kukarabati ile reli ya kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Na sasa kuna loti ya Tabora, Kaliua mpaka Kigoma. Watu ambao wanakuja, mimi nilitegemea wananchi wa Kaliua, wananchi wa Urambo, wananchi wa Lolangulu, mle ambamo mradi unapita. Sasa wanachokifanya sasa hivi wanahama na watumishi. Yaani ametoka nao hapa Makutopola, watani zangu Wagogo wameenjoy, wamenufaika, tena tumewafundisha ujanja sisi Wanyamwezi. Wakifika kule wanahama nao, sasa wanaleta lundo kule. Wale Wanyamwezi wangu wanabaki benchi. Maana yake nini? Kwa hiyo nataka kwenye hii miradi mfuatilie, siwaambii huu ni utani. Hata sasa hivi mkitaka mpuluvu nendeni pale, kwa sababu wamesimika pale Zugimlole, kuna station pale. Utakuta wamehama na watu zaidi ya 20. Kwa nauliza hawa, eti hawa ni mafundi. Mafundi 30, alafu fundi mwenyewe kazi yake ni kubeba tofali. Wananchi wa Kinyamwezi kule hawana nguvu hizo. Wafipa hawana nguvu hizo. Waha hawana nguvu hizo. Sio kweli. Kwa hiyo nataka niwaambie, haya tukiyafanya tutajenga heshima ya mama vizuri sana. Tutaondoa malalamiko ambayo hayana tija vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwenye fani hii nilitaka niwashauri kitu kingine, uboreshaji wa miundo hii. Miundo inakaa kwa muda mrefu sana. Yaani mabadiliko yanaenda ya sayansi na teknolojia, nyinyi bado mnashangaa huku. Kuna shida, shida ni nini kwanza? Kwa nini hamjiimarishi? Lakini kibaya zaidi hapa kwenye uimarishaji wa ikama, nitaka niseme hapa, sisi halmashauri kule tunawaomba kwamba mwaka huu Kaliua tunataka tuajiri watu 205. Tukileta huku nyie mnakuja kutupa chukua watu 15. Hivi kweli tatizo litaisha? Ninachowaambia kwa mfano, mimi kata zote za jimbo la Kaliua hakuna afisa maendeleo ya jamii kwenye kata. Hayo maendeleo wananchi wanahamasishwaje? Wamelima tumbaku vizuri sana. Wangetegemea afisa maendeleo ya jamii atapita kuwaelimisha hiki na hiki. Tukiwaambia jamani, kata zetu ziko 13 zinahitaji hiki na hiki, bado mnatakiwa mchukue ushauri wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya, siwezi kuzuia bajeti yao hawa. Naunga mkono hoja, asante sana.
Asante, asante, asante. Mheshimiwa Zakaria Isaya, jiandae Stamatiku.